Na leo tutashuhudia kwa wale waliochukua neno hilo la wahenga kwamba wanaendeleza elimu yao kwa kuchukua shahada ya uzamili na uzamivu. Ujuzi na uelewa wa mambo hupatikana kwa kujiendeleza pale inapowezekana. Naomba basi msisite kujiongezea elimu ya ufundi na ujuzi mpaka katika fani mbalimbali. Nachukua nafasi hii kuwatakia wahitimu wetu kila la heri katika maisha yao mapya. Taifa lenu linawasubiri kwa hamu kubwa kupata mchango wenu katika mustakabali wake kwa kujenga mazingira yenye rutuba ya uwezeshaji mkubwa zaidi kwa taifa.
Chuo kinategemea kuanzisha Benjamin Mkapa Scholarship na kuanza kutenga fedha kidogo kidogo na pia kutafuta wadau wenye mapenzi mema katika kuimarisha mfuko huu. Mfuko huu utatumika katika kusomesha watumishi, wanafunzi wenye mahitaji, lakini vile vile utatoa pia fedha kwa ajili ya kufanya tafiti ndogo ndogo kwa wanataaluma wetu wachanga. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, haya ni baadhi tu ya masuala ambayo chuo kitafanya ili kumwenzi hayati Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Hata hivyo, chuo kitaendelea kumkumbuka kwa mengi aliyoyafanya kwa taifa letu, lakini pia kwa Chuo Kikuu cha Dodoma. Chuo kitamkumbuka kwa namna ya pekee alivyotuletea mashirikiano na washirika wa maendeleo kutoka Tokushukai Medical Corporation na Tokyo Women Medical University kutoka nchini Japan.
Makulilo, Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Utawala Profesa Donald Mpanduji, viongozi wote wa serikali na CCM walioko hapa, viongozi wengine wote wa chuo, wafanyakazi na wanafunzi na wahitimu wote wa mahafali ya 11 ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Habari za mchana. Awali ya yote, naungana nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya zetu na uhai wetu aliotujalia kwa kutuunganisha hapa leo tena kwa jambo la furaha. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa heshima kubwa sana ninasimama hapa kuleta kwako kwa Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma shukrani za dhati za familia ya marehemu Benjamin William Mkapa kwa heshima hii kubwa mlionipa ya kumtunukia shahada ya uzamili ya heshima ya chuo hiki, chuo alichokipenda mno katika uhai wake. Huyu alikuwa rais wa awamu ya tatu wa nchi yetu, lakini kwangu alikuwa mume wangu mpendwa tangu kabla hajaingia kwenye siasa na hatimaye kuwa rais. Hivyo mniwie radhi iwapo wakati mwingine nitalitaja kwa jina nililomuita tangu aliponichumbia la Beni.
Kama katika 100 itaonekana walioajiriwa labda 80% wameshindwa kudeliver, waliotoka Dodoma UDOM, watu wataanza kuquestion, hii elimu ya UDOM kweli inatosha kweli? Lakini kama itadhihirika kwamba majority yenu mnatekeleza majukumu yenu kwa ufanisi, basi heshima ya chuo itajengeka. Na waomba mkawe mabalozi wetu kwa hilo. Msiogope maisha huko uraiani. Kila mtu alipita njia mliopita ninyi, hata sisi tulipita huko huko. Mkapambane ili mfanikishe maisha yenu binafsi, lakini pia mlijenge taifa lenu. Mkatekelezeni majukumu yenu kwa juhudi, maarifa, weledi na kujiamini kama nilivyosema awali tayari. Nimalizie kwa kuwashukuru wajumbe wa baraza la chuo na uongozi wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kusimamia na kuendeleza chuo chetu. Nawaahidi kwamba tutafanya kazi kwa pamoja na kwa ushirikiano mkubwa ili kuhakikisha kuwa Chuo Kikuu cha Dodoma kinatekeleza kwa ufanisi majukumu yake ya msingi ambayo ni kutoa elimu bora ili kuzalisha nguvu kazi bora inayohitajika kwa ajili ya kuwezesha maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya nchi yetu, pamoja na kufanya tafiti zitakazowezesha utatuzi wa matatizo mbalimbali kwa manufaa ya taifa letu. Na hili la utafiti labda niseme kidogo, kwa Sababu baada ya kupita kwenye ndaki, nafahamu sasa hivi hatuwezi kulifanya kwa 100% kwa sababu ya baadhi ya changamoto ambazo tunazo kwa upande wa kuwa na maprofesa na wahadhiri wa kutosha.
Kwa siku ya leo kwa kweli nina furaha sana, lakini pili niweze kushukuru uongozi wa chuo akiwepo mkuu wa chuo kwa maana ya Engineer Balozi Kijazi aliyetunuku shahada ya leo, lakini pia niweze kumshukuru Faustin Be kwa maana ya makamu mkuu wa chuo. Lakini tatu, kwa alichokisema kwamba nahitimu sasa na kwenda mtaani na kwenda kukabiliana vipi na mazingira yaliyopo. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa lazima ni yapokee mazingira, kwamba mazingira yamekwisha kubadilika, kwamba nafasi za ajira kwanza zimeshakuwa ni chache. Kwa hiyo lazima vijana kama vijana, cha kwanza tuinuke na tusiweze kuona aibu kufanya shughuli mbalimbali kama ni za kijasiriamali, tuweze kuzipokea kwa sababu lazima tuendane na mazingira jinsi yalivyo. Kama Mheshimiwa Rais anavyosema kwamba vijana tufanye kazi, ni kwa lazima tufanye kazi, tusiogope. Kama ni shughuli za kijasiriamali, kwenye kilimo, biashara, lazima vijana tujihusishe kufanya kazi kama hizo.
Sio upotezaji wa muda. Wewe uje usome hapa kitu kingine afu ukafanye kingine. Unaionaje hiyo kwako?
Hapana, sio kupoteza muda, kwa sababu naamini kabisa unapopata elimu, cha kwanza na kwenda kufungua kifikra, kuweza kuongeza mawazo ili uweze kuwa na mawazo chanya.
Nimefanya utafiti wangu katika isimu ya Kiswahili kuhusu ubantushaji wa kimofolojia katika vitenzi vya Kiswahili vyenye asili ya Kiarabu. Kwa hiyo utafiti huu umeibua mambo mengi mapya kuhusiana na masuala yanayohusiana na mofolojia ya Kiswahili. Kwa hiyo kutokana na utafiti huu ninatarajia wajifunzaji wa lugha ya Kiswahili wa ndani na wajifunzaji ambao ni wazawa na ambao si wazawa kupata mambo mapya kutokana na utafiti tulioufanya katika uga huu wa kitaaluma. Asanteni.